Yanga dhidi ya Namungo. Hiki hapa kikosi cha Young Africans kinachoanza leo hii. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa mpya kabisa kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni kwamba mabingwa watetezi wa ligi hiyo klabu ya soka ya Young Africans leo siku ya Ijumaa wanatarajiwa kushuka uwanjani kuvaana na kikosi cha klabu ya soka ya Namungo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa katika dimba la Majaliwa pale Lindi ama pale katika uwanja huo wa Majaliwa Lindi. Sasa niko hapa kwa ajili ya kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, lakini nikukumbushe tu ya kwamba huu unakuwa ni mchezo wa 17 kwa Young Africans ambao wanakamatia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na points zao 43 ambazo wamekusanya katika michezo hiyo 16. Young Africans kama watashinda mchezo wa leo, basi moja kwa moja wanakwenda katika uongozi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara nyingine tena, mara baada ya uongozi huo kutwaliwa na kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC kwa muda tangu sare yao dhidi ya Coastal Union. Simba SC wanakamatia nafasi ya tatu ambapo mpaka sasa wamefanikiwa kukusanya points 36 pekee katika michezo 16 ambayo wameicheza, tofauti ya alama 7 dhidi ya Young Africans. Na Simba wenyewe wanatarajiwa kushuka uwanjani siku ya kesho Jumamosi huko katika uwanja wa Mkwakwani Tanga kuvaana na kikosi cha klabu ya soka ya Coastal Union. Kuelekea katika mchezo huu zipo taarifa mbalimbali, Young Africans wakitarajiwa kukosa sehemu kubwa ya wachezaji wao ambao wana matatizo ya kifamilia, lakini pia wana changamoto ya majeraha. Alichozungumza kocha mkuu wa Young Africans kuelekea katika mchezo huu, anasema tumejiandaa vizuri kama siku zote na tunaamini tunakwenda kuwa na mchezo mzuri hapo katika mchezo huu wa leo dhidi ya Namungo, kwa kuwa mara zote timu nyingine zinapokutana na Yanga huwa zinajituma ili waonyeshe ubora wao, hivyo tumejiandaa kushinda kesho. Kwa niaba ya wachezaji Metacha Boniface Mnata, mlinda mlango nambari 2 wa Young Africans, yeye alisema kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunasubiri mchezo huu ili tuonyeshe tulichojiandaa, kwa kuwa lengo ni kuwapa furaha wananchi. Hivyo ninawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi kutusapoti ili tutimize lengo letu la kubeba points 3 muhimu. Sasa nikutajie kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii, lakini nikwambie tu sehemu kubwa ya wachezaji wa Young Africans wameripotiwa kwamba huenda wakaukosa mchezo huu kutokana na sababu mbalimbali. Baadhi ya wachezaji ambao wameripotiwa huenda wakaukosa mchezo huu ni pamoja na Pacome Zouzoua, Djigui Diarra Screen Protector, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli, bila kumsahau Khalid Aucho. Na kutokana na hesabu hiyo, kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya kikosi cha Namungo ni nambari 1 anatarajiwa kuanza Metacha Boniface Mnata, 2 Yao Kouassi Attohoula, 3 ni nyota Nickson Kibabage, 4 na 5 ni Gift Fred pamoja na Ibrahim Bacca. Lakini nambari 6 anatarajiwa kuanza Shekhan Ibrahim kufuatia taarifa hizo za kukosekana kwa Khalid Aucho. Nambari 7 kama Maxi Mpia Nzengeli ambaye alionekana akifanya mazoezi ya mwisho na wachezaji wenzake siku ya jana Alhamis, atakuwa sawa, basi anaweza akaanza katika mchezo huu. Ikumbukwe alipata majeraha huyu. Lakini nambari 8 kama ilivyo ada Mudathir Yahya Abbas. Nambari 9 tarajiwa kuanza Clement Mzize. Nambari 10 kutokana na kutokuwapo kwa nyota Pacome Zouzoua, huenda tukamshuhudia Aziz Ki Stefan akirejea katika eneo hilo, na nambari 11 Farid Musa akiingia ama nyota Skudu Makudubela. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Namungo. Kila la heri kwa Young Africans, kila la heri kwa Namungo. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, basi unakosa mengi, lakini una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na like contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.